Unahitaji kumuona mchawi nyumbani kwako? Kama unahitaji kumuona mchawi nyumbani kwako anayekurudisha nyuma hapo, unataka kumuona kupitia jicho lako, unataka kumuona yani fulani, mimi ndio mbaya wangu, naishi naye nakaa naye, kumbe si mtu mzuri, mwanga. Basi dawa hii utambaini mchawi, yani utamuona. Wachawi wapo na wachawi wanaonekana, mbona rahisi sana, ila tu we mwenyewe mashaka yako. Katika njia za kiroho wachawi wanaonekana sana tena sana. Kalikuta paka nyumbani kwako, chura nyumbani kwako, mijusi kafiri ile nyumbani kwako, panya wa ajabu nyumbani kwako, ni miongoni mwa dalili za uchawi. Sasa mimi leo Sharifu, mimi nitakufundisha rafiki yangu, nitakufundisha dawa ukiipaka usoni usiku, basi utawaona wachawi nyumbani kwako. Anzia kupaka kuanzia saa 6 za usiku, kuanzia saa 6 ya usiku paka dawa yako. Shapaka dawa yako, basi utawaona nani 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 anakuja nyumbani kwako na anakufanyia mambo ambayo hayafai. Na anatoa tahadhari kwa Watanzania wenzangu, natoa tahadhari kwa ndugu zangu, natoa tahadhari kwa watu wote kiujumla. Utakapoitafuta dawa hii na ukaipata, basi chukua tahadhari, usiwe na hasira. Maana dawa hii utakapoipata, nitakapokuelekeza na ukatumia, maana yake utamuona yule ambaye anayekufanyia ubaya. Sasa tahadhari ninayokupeni mimi mdogo wenu, mtoto wenu, ni tahadhari ambayo usije ukautumia mkono wako, usije ukatumia silaha, usije ukatumia kitu chochote kwenda kumdhuru kisha eti kwa sababu ulimuona mtu mbaya. Tafuta njia za kuweza kumkwepa, tafuta njia za kwenda kupambana naye katika mazingira ya kiroho. Unaweza ukamkuta jirani yako sasa, sio ukachukua hatua mbaya, ukachukua shoka ukaenda kubamiza, haifai. Sasa dawa zipo, kwa hiyo tahadhari hii nimeshaitoa kwenu. Dawa yenyewe ni miongoni mwa miti hii miwili, na hiyo miti mimi nitaionyesha bila uchoyo. Na sifa ya miti hii, ukichukua majani yake, sifa ya miti hii katika huo mti mmoja, ukachukua majani yake ukaweka katika mfuko wa shati au katika pochi yako, ukienda sehemu zenye msiba, kwa sababu sehemu zenye msiba kuna mambo ya kijingajinga sana. Katika matanga ni kulala katika matanga, kuna mambo ya kuchezeana chezeana. Sasa ukienda kwenye sehemu zenye msiba ukawa na majani haya umeafikisha afu ukaweka katika mfuko wa shati, basi hakuna mtu yoyote katika eneo lile atakaye kuja kukusogelea kwa ubaya au kukuangia au kukuangalia kwa jicho baya. Sifa ya majani haya, kuna sehemu ambazo maarufu sana natumia sana uchawi wa zongo. Uchawi wa zongo nadhani mnaojua, mtu anakutazama tu, akishakutazama utajikuta tumbo linavimba, unaanza kuumwa na tumbo, unapatwa na maumivu makali ya tumbo, tumbo hujaa. Basi sifa ya mti huu kiroho unavyofanya kazi sehemu hiyo, kama kuna uchawi wa zongo, ukiwa na majani hayo ukayafikicha ukayaweka katika mfuko wa shati, basi hata mtu kama anatumia uchawi wa kukutazama, kukutumia macho yake ili akupige zongo, basi hakika uchawi huo hauwezi ukakufika katika mwili wako. Sifa ya majani haya au sifa ya mti huu pia, ukiutwanga vizuri kabisa, ukautwanga wenyewe kama wenyewe, kisha ukaumwaga nyumbani kwako, basi kama mchawi atakuja, mtu mbaya, rafiki yako atakuja kukutembelea, afu ni si mtu mzuri, atakuwa ni mtu mwenye kuropoka maneno ya ajabu ajabu, yani utakuwa umuelewi, anashika hili anaacha, anashika hili anaacha, haeleweki nini anachokizungumza. Hii yote ni miongoni mwa faida ya miti. Miti nayo ina maajabu makubwa sana kiroho.
Sasa twende ukabaini ni mti gani na mti gani ukiutumia nyumbani kwako usiku, ukiupaka tu kwa jicho lako, iwe chumbani, iwe ni nyumbani kwako, iwe ni sehemu umepanga, iwe ni sehemu unatembea, ukichukua hiyo miti miwili ukaitumia, basi hakika utawaona wachawi au utamuona mchawi akija nyumbani kwako, katika umbile la binadamu, katika umbile la paka, katika umbile la mnyama yoyote yule. Haki ya Mungu, mimi Sharifu Teacher nikikuelekeza kitu, si kwamba nakuelekeza alimradi unitazame au alimradi watu wanifahamu, na kuelekeza kitu ambacho kilichokuwa kizuri na ni mujarabu, na ukikitumia utapata faida. Kwa hiyo kiroho, miti kiroho inafanya kazi sana tena sana, lakini pia kuna njia zingine za kutibu maradhi ya kiroho ni kutumia nyota. Bahati za watu zimesimama katika nyota. Ukiwa ili upate bahati lazima ijulikane nyota yako. Ili upate kusaidiwa lazima ujulikane nyota yako. Ili upate kusaidiwa katika maisha, uondoshwe na mitihani na vikwazo, lazima ipatikane nyota yako. Hili ni darasa. Kwa hiyo inshallah twendeni tukaiangalie dawa hiyo ambayo mchawi tunaweza tukamuona. Twendeni kwenda kuonyesheni mti ambao mchawi unaweza ukamuona dhahiri. Mimi ndugu yako Sharifu Teacher, napatikana mjini Kitonga, Dar es Salaam. Kwa namba zangu za simu ni 0742234554. Ni miti miwili tu. Haya. Mti wa kwanza ni huu hapa. Huu unaitwa muogo mpira. Mnauona huu? Muogo mpira huu ndo mti wa kwanza. Unachukua majani yake matete haya. Haya matete haya. Tukisema matete ni haya, haya madogo madogo. Unachukua haya majani, kisha ukishachukua majani hayo unakuja moja kwa moja katika mti huu hapa unaitwa mbaazi. Huu hapa. Unachukua yale majani matete, lakini pata mbaazi ambao uliokomaa. Kwa hiyo ukishapata majani haya mbaazi yale matete yake, chukua na muogo huu, muogo mpira. Majani yake yale matete matete kabisa kama haya. Kisha baada ya hapo yatwange haya majani. Usitie maji, chukua majani ya mbaazi, chukua na majani ya muogo mpira, twanga pamoja, afu kamua kwa nguvu. Kisha ukishakamua yale maji yake yatakayopatikana, pakaza usoni kwa lengo hilo ambalo unataka. Tia nia hiyo, basi inshallah biidhnillahi taala karim utawaona live moja moja, na kila siku utatamani kufanya hiyo dawa ili kuwaona wabaya wako. Nadhani mshauona huu ni muogo mpira, ule mwingine ni mbaazi, mbaazi uliokomaa.